Sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuzungumze michezo. Tunafahamu kwamba mambo mengi yanaendelea hivi sasa, hususan ni suala la usajili ambalo limeshika hatama kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vijiwe mbalimbali vya soka. Leo hii niko hapa Magomeni kwenye tawi la soka la Simba la Mpira Pesa, na hapa niko na mwenyekiti wa tawi hili maarufu kama Shabani Mpira Pesa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera tupo na director Moji. Mwenyekiti.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema.
Maana na kusalimia mimi maana leo siku yetu tukufu leo Waislamu. Leo siku ya kula biliani leo ugali kwetu hapana.
Na mida ndio hii.
Naam, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na kila jambo linaenda kama lilivyopangwa inshallah.
Shabani, ni mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa, hususan swala la usajili. Huko kwenye upande wenu kwenye klabu Simba imeonekana kuwa wakimya sana, lakini tumeziona wachezaji ambao wametoka. Kwenye wachezaji waliotoka, nikianza na kwako, ni mchezaji gani ambaye umeona huyu wa kuondoka kwake ni kama imekuuma hivi kwa kiasi fulani?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji ambao waliokuwepo na walioondoka, sababu wao ndo walikuwa wanajeshi wetu katika kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini mwisho wa siku kwenye zoezi hilo anayeamua nani aondoke na nani abaki ni mwalimu Fadlu Davids, ambaye na ndo mwalimu wetu bora na mpaka sasa hivi yeye na ndo katufikisha hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na kwenye ligi tumemaliza nafasi ya pili, nadhani tumerudi tena kwenda kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo na washukuru hata wale ambao waliokuwa wameondoka, lakini kwa mchango wao wote kila mtu alikuwa na faida yake. Lakini ukiona umeachwa basi haukukizi kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo kwa upande na wapongeza, lakini kwa upande fulani nawatakia kila laheri kule ambako watakapopata timu zingine wakaenda kucheza, sababu bado walitusaidia kwa uwezo wao, sababu katika wanajeshi waliondoka ndio wamefikisha timu yetu fainali ya kombe la shirikisho ambalo tulikuwa tuna miaka 32 hatujafika huko. Lakini na wao wamepambana, wamehakikisha timu tumetoka kushiriki shirikisho tunashiriki klabu bingwa tena. Kwa hiyo ni wapongeze, lakini niwaambie maisha bado yanaendelea. Mtafutaji achoki, wanaenda sehemu zingine wataenda kupambana na Simba tumesikia na sajili watu bora zaidi ya wale waliotoka.
Ndio, na moja ya mchezaji ambaye ameaga ni Shabalala, mchezaji ambaye alidumu kwa miaka 11, na wanasimba wengi wameonekana kama kupata sintofahamu baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba anatoka Simba anaenda Yanga. Sawa, tumekubali aondoke Simba, lakini kwa nini aende kwa wapinzani wetu Yanga? Wewe kwako Shabani, una maoni gani mchezaji wenu mkongwe kweli kweli kwenda kwa watani wenu wa jadi?
Mimi niko tofauti kwa sababu Mohamed Hussein ni mchezaji wa mpira na Simba ni klabu ya mpira, lakini kwenye mpira Simba wako peke yao, kuna watu wengine. Lakini Mohamed Hussein Zimbwe alikuja Simba bado kijana mdogo, na kuna kazi tulikuwa tumemtuma katika malengo ambayo hata mwenyewe hata atajivunia nayo. Kacheza fainali ya kombe la shirikisho akiwa na Simba, lakini kuna vikombe kabeba akiwa na Simba, lakini kapata manufaa akiwa na Simba. Na sisi Simba katika vitu ambavyo tutakavyojivunia katika ukuta ambao umetufanya mpaka tumepata mafanikio na yeye akiwemo, lakini wakati wake umepita. Kwa hiyo sasa ni wakati wa mtu mwingine. Ndio maana unaona kuna kipindi walikuwa mafullback wengine namba 3 walipambana kwa uwezo wao, kuna kitu walitupa wakaondoka. Kwa hiyo na Zimbwe naye kapambana, alipopambana muda wa kuitumikia klabu ya Simba kwa sisi Simba umeisha, lakini bado nafasi anayo kila atakapoenda, sijajua anaenda wapi, lakini kokote atakakoenda tunamtakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu amfungulie milango aweze kufanya vizuri na kule aliko, kwa sababu hatuna kijongo naye, kafanya kazi yetu kubwa sana, na tusipotoa shukrani kwake tutakuwa sisi ni wachoyo wa fadhila. Lazima tuzungumze ukweli, lakini akafanya kazi vizuri. Sisi mashabiki tulihitaji abaki, lakini mwisho wa siku mashabiki wote tunakaa jukwaani, wanabaki wachezaji na mwalimu wao ambaye kawafundisha wale wachezaji. Mwalimu kamuona Shabalala muda wake umepita katika orodha ya wachezaji wa kuachwa, na yeye kasema huyu tumwache. Basi na sisi tuna support hilo. Tuseme tu viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi na kamati ya usajili tumeona wanapambana kutafuta mbadala zaidi ya Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe, na wakati ukifika basi mtasikia inshallah.
Katika kumtafuta mbadala wa Zimbwe na mbadala wa wachezaji wote ambao wameondoka, tunafahamu kwamba katika kupepesa pepesa macho inasemekana Jonathan Sowah, mchezaji wa Singida Black Stars ambaye amehusishwa mara nyingi sana na klabu ya Yanga, sasa hivi anahusishwa kutimkia Simba. Kuwepo hii taarifa, Shabani, umeipokeaje kwanza mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa na Yanga na unasikia kwamba huenda ukamuona kwenye klabu yako ya Simba?
Kwanza Simba hatusajili mchezaji kwa sababu kahusishwa na klabu fulani. Tunaangalia ubora wa mchezaji na ripoti ya mwalimu Fadlu. Ndio maana unaona Simba sajili zao zote hazina kelele, hazina masemango. Ni sajili ambazo ziko kimya kimya. Walisema hela hatuna, mwisho wa siku leo wanasema kwamba tumeenda kuchukua Sowah. Hao wanasema hatuna hela. Walisema hatuna, leo wanasema tumechukua Kante. Sawa. Leo walisema hela ya kusajili hatuna, leo nimeona kashushwa beki kutoka Mamelodi Sundowns. Sasa sijajua hapa akili zao zilikuwa ziko upande gani, bado sijajua, labda walikula makande saa 12 asubuhi. Sasa hivi kumepambazuka, naona matumbo yanaanza kuwauma. Mimi niseme sajili za Simba ni siri. Na kama Jonathan Sowah akasajiliwa tutampokea. Simba ni klabu ya mpira. Tumewapokea vijana wengi ambao wengine walikuwa hawajulikani, lakini Simba tumewakuza mpaka wamekuwa. Kwa mfano leo ukichukulia kwenye under 20 yetu ambayo ilizalisha kina Jonas Mkude, watu walikuwa hawajui, lakini Simba waliwalea mpaka wakawa masini mpaka kwenye timu za taifa. Mwisho wa siku kuna watu baada ya siku muda wetu kumaliza wakawachukua na wakatamba nao. Tumeona Chama kaja hapa akiwa hana lolote, tumeenda kukuza. Kwa hiyo kama Jonathan Sowah heshima yake bado ilikuwa iko chini, kama kweli Simba amemchukua basi tutampokea na heshima yake itazidi kupanda. Na nimwambie Jonathan Sowah akifanya jukumu lililomleta Simba basi anasafiri anaenda Ulaya, anaenda kucheza.
Sowah
Kwa sababu Simba ni njia. Sisi na ndo klabu imezalisha mchezaji ambaye kacheza mpaka ligi ya Uingereza. Yaani mchezaji ambaye alikuwa afahamiki, lakini baada ya baraka za Simba na ile nguvu ya klabu ya Simba na ukubwa wetu, tumeona tena kijana wenyewe Mtanzania kaonekana kwetu, akaonekana kwenye timu nyingine, akaondoka mpaka akacheza Ulaya. Tumeweka rekodi hiyo, nadhani hamna klabu nyingine. Sijajua kama kuna klabu nyingine, labda kipindi hiko mimi labda nilikuwa sijazaliwa, lakini kucheza ligi kuu ya Uingereza Simba tuna ndo wamepeleka kijana kucheza ligi kuu ya Uingereza, na kila Mtanzania alikuwa anamwangalia Mbwana Ally Samatta. Kwa hiyo hata Jonathan Sowah kama atatuliza akili zake, kama kweli kachukuliwa, atatuliza akili zake, atakuja kucheza, atapata mafanikio na atazidi kuwa mchezaji mkubwa zaidi ya pale alipokuwepo, kwa sababu vilabu alivyokuwa anachezea vingine vyote ukubwa wake haufanani na Simba. Na hata waliokuwa wanazungumzia kwamba wao watamsajili walikuwa hawana uwezo wa kumchukua mchezaji mkubwa. Wachezaji wakubwa wanaenda kwenye timu kubwa. Ningemshangaa zaidi Jonathan Sowah kama angeenda kwenye timu ambayo ilikuwa inamzungumzia, kwa sababu bado ni wadogo, hata kumi bora kwenye ukanda wa Afrika hawamo. Kwa hiyo kaja kwenye timu bora na timu ambayo iko kwenye ukanda wa Afrika iko kwenye tano bora, lakini katika CECAFA wao na ndo senior namba 1. Kwa hiyo kaja sehemu sahihi. Tumwambie kijana tunampokea kwa mikono miwili iwapo watamsajili. Maana yake usajili ni siri, na sisi tunasema wanachama klabu ya Simba na mashabiki tumetulia, tunasubiri hiyo siri. Baada ya bahari kutulia, kumbe chini kule kuna mapapa yanafanya kazi yake. Yatakapoibuka yale mapapa tutajua walioliwa wangapi na waliobaki wangapi.
hapo kwenye usajili wa siri, turudi hapo hapo kwa Jonathan Sowah. Mashabiki wengine, mashabiki baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema kwamba ujio wa Jonathan Sowah kwenye klabu ya Simba, na alishawahi kusikika kwamba Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga ni baba yake. Sasa endapo akija huku Simba na siku akacheza na Yanga akashindwa kufanya kitu, huenda mashabiki wa Simba wakamuhusisha vitendo ambavyo atavifanya kama hatakuwa kabisa katika mchezo mzuri, huenda akawa amefanya chochote kwa ajili ya Yanga.
Kwanza ni waondoe hofu. Jonathan Sowah sio Mtanzania. Engineer Hersi ni naona ni Mtanzania, lakini naona kama vile Msomali, lakini naona ni kama ni Msomali basi wale Wasomali wa Tanzania. Jonathan Sowah Mghana na maisha yake ni Ghana, na tumemwona kaja hapa, watu wamemuona akiwa anatokea Ghana, nadhani Medeama ni ya Ghana ile. Sasa sijajua kama ni mzaliwa wa Ghana au wa Senegal ni wapi, lakini nadhani ni mtu ambaye ni foreigner. Hata vibali vyake vinasoma katika wachezaji maforena na Jonathan Sowah yupo. Sasa sijajua Engineer Hersi mzazi wake ni wapi, lakini kuna watu wanapenda kujimwambafai. Sasa sisi Hatukatai kujimwambafai kwao. Inawezekana wamejimwambafai kwamba yule ni mtoto wake kutokana labda alikuwa anachukua maokoto, sababu mpaka katoka alikotoka mpaka kaja hapa na maana kafuata maokoto. Inawezekana jamaa alipenda tu yule awe kijana wake anampa riziki, hiyo hamna tatizo. Lakini tukirudi nyuma, hata kama akiwa mzazi wake, sisi tunataka huduma ya mpira, hatutaki wazazi. Ndio maana tumekaa naye chini tukakubaliana naye katika mikataba ya klabu kama itakuwepo, nadhani Sowah na Simba na ndo na meneja wake, lakini Engineer Hersi kama yeye alivyosema na baba yake, hiyo hakuna. Inawezekana labda baba yake wa mlezi, si hatukatazi. Leo kuna wachezaji wazazi wao kabisa ni Yanga kabisa, lakini wametumikia klabu yetu. Hata Zimbwe nasikia mzazi wake baba yake ni Yanga damu kabisa, lakini katumikia klabu yetu kwa uaminifu miaka 11. Lakini ukiachia hilo, Shiza Ramadhani Kichuya ambaye alikuwa anawaliza hao wa Yanga na baba yake mzazi ni Yanga. Kwa hiyo hata Jonathan Sowah nimesikia kule timu ya nyuma mwiko kuna baba yake na mama yake mdogo. Sasa kama baba yake na mama yake mdogo, si tuwaambie tu wamtakie kila laheri mtoto wao, mama mdogo kwa nafasi yake na baba na yeye amtakie kila laheri kwa nafasi yake. Basi inshallah Mwenyezi Mungu tutampokea kijana, na pale kwenye mapungufu kama wao wameshindwa kumrekebisha, sisi tutamrekebisha. Maana nimeona mama kama anatupa usia kwamba jamani, mtoto wangu mama mdogo, maana mtoto wangu huyo naomba muende huko, huyo asipochukua posho anaruka vichwa. Kumbe wenyewe wameshindwa kumlea mtoto, ila sisi tu tumhakikishie tu mama mdogo mtoto atapata malezi yaliyokuwa bora na inshallah atakuwa vizuri.
Sasa hivi watani wenu wanatamba sana kwamba kuna mchezaji wenu pendwa kweli kweli, huenda akawa ni Elie Mpanzu, anahusishwa kumchukua Elie Mpanzu kutimkia Yanga.
Hawana stori ya kujipatia kutajwa midomoni wasipoitaja klabu ya Simba. Kwa hiyo acha waseme, ila Elie Mpanzu timu tarehe 30 nadhani au tarehe 29 inasafiri kuelekea kwenye pre-season yake. Mtamuona Elie Mpanzu kibisa. Ni mali yetu halali.
Halali.
Halali kabisa, tena haina kona kona wala haina nakshi. Kwa hiyo kama wanajitekenya ili mradi waweze kupata umaarufu kupitia klabu yetu, na ndo kaida yao, si tunawaambia umaarufu utakuja, wasubiri. Tumeona Shomari ana kama miaka miwili au mitatu mbele, akimaliza na yeye watamchukua, umaarufu wao utakuja. Lakini wao kutengeneza kama wao umaarufu kama wao, watu wao wote hawana mvuto wa kuvutia. Ndio maana unakuta hawawezi kuzungumza bila hata kusema wanachukua kitu fulani, wanachukua kitu fulani. Leo kama watakumsajili mchezaji kelele hakuna, chukua mchezaji tuone. Simba wachezaji wao wanasajili wote, hamna kelele. Hii leo tu tumeona mpaka Mickey Junior tumeona Simba ameng'oa jino Sundown. Unapong'oa jino Mamelodi Sundowns, kwanza timu tajiri kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Alafu ni timu ambayo imejitosheleza kwa kila idara. Simba kang'oa pale beki ya kati nafasi ya Chama Fondoh. Kama kweli maana tumeona, lakini tunasubiri kwenye peji yetu, maana tumeambiwa kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 watatutangazia vyuma. Kwa hiyo si tunasubiri kama kweli, lakini kwa sababu nimeona taarifa kwa mwandishi nguli na mwamba kweli kweli anayetoa taarifa rasmi sio za udaku udaku, kwa sababu kapoa shilingi 200 Mickey Junior. Tumeona ile beki kitasa na anakuja kuchukua nafasi ya Chama Fondoh ambaye tumechukua hela pale USM Alger.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa huko kwa watani wenu ambao walikuwa wanahusishwa sana na Simba, lakini tumeona wametambulishwa huko kwa upande wa Yanga, na watu wengi wakaenda mbali zaidi wakasema mabosi wa Simba hawakuwa na fedha za kuwachukua hao wachezaji, ndio maana Yanga wameenda wameweka kibunda wakaondoka nao, akiwemo Musa Balla Conte ambaye alihitajika sana na mwalimu Fadlu Davids.
Hawezi kuwa na mvuto bila kutaja mchezaji kama alitakiwa na Simba. Ndio maana unaona Simba hamna mchezaji hata mmoja alomsajili wakasema huyu alikuwa anatakiwa na nyuma mwiko, jamaa hakuna hata mmoja. Wachezaji wao wote wanawasajili. Alafu wale wote ambao wako kwenye mitandao wa propaganda, Simba nashukuru Mwenyezi Mungu hamna hata mmoja walomchukua. Wanawazungumzia wao. Tumeona amemzungumzia mtoto mmoja kutoka Jana Malini ya Mali, wamejitekenya wenyewe kwamba wao Simba wanamfuatilia, mwisho wa siku wamejitekenya, wamecheka huko, wamesema wamemsajili, wamesema nani Musa Balla Conte kwamba Simba amemfuatilia, wamejitekenya huku, mwisho wa siku wamejitekenya huku, wameenda chooni, wamenusa, wamemchukua. Lakini wachezaji tunaowasajili sisi wote wote hawajakuwa kwenye tetesi zao. Wao wanahangaika kwa sababu wanataka umaarufu kupitia kwetu, na sisi tuwaambie hivi, wapate umaarufu, lakini kilichokuwa bora kitakuja kwetu, galasa kitakwenda kwao. Simba tulikuwa tunamtaka Alassane Kante, ndio katua klabu ya Simba Alassane Kante.
Kwa hiyo swala la Simba la Conte hilo ni kwa wao, lakini Alassane Kante katua klabu ya Simba na hilo ndio chaguo la mwalimu. Na wakati ukifika kama kweli, maana yake mpaka sasa hivi hatujajua, tunaona tu kaaga timu yake, mashabiki wanalia kabisa kwa moyo, wanamuaga mtu ambaye anayejua. Sijaona huyo Musa Balla Conte akiagwa kwa bashasha. Ina maana ni galasa. Unamuona kabisa Alassane Kante, watu wanapiga moyo, unaondoka kijana, unaondoka na zawadi kapewa. Sasa mchezaji huyo ina maana alikuwa ni hatari. Sasa acha wao wajisifie wenyewe na waende kujitekenya wenyewe, ila si tuwaambie hatusajili kwa sababu ya miemko ya mashabiki. Timu yetu haijasajili kwa sababu ya mtu fulani kapenda. Wanasajili kutokana tunaenda mashindano ya klabu bingwa, tunajua ukubwa wa klabu bingwa kwa sababu katika wakubwa na sie tumo. Sio tumejipeleka, hapana. Wenyewe CAF wametujua katika wakubwa tumo, ndio maana tuko kwenye tano bora. Sasa ukishakuwa tano bora lazima utengeneze timu kwa sababu ya wakubwa, usitengeneze story na comedy za kuwafurahisha mashabiki wengine ili mradi wao wafurahi. Hakuna mchezaji yoyote ambaye klabu ya Simba wamemtaka katika usajili huu. Kwa maelezo ya vyanzo vyetu vya Simba Sports Club, wanemtaka Simba wakapolwa na mtu mwingine, labda klabu kutoka Ulaya, ila sio Afrika. Au klabu kutoka bara la Asia huko viwe Misri si wapi huko, lakini sio hapa Mbagala Tanzania. Hapa sisi na ndo wamba, na hata wakubali wakatae. Ndio maana tunawaambia wana Simba wale waliotengenezwa kwa upande wetu kutengeneza propaganda wamefeli sana. Simba Sports Club iko imara na inarudi ikiwa na nguvu moja, na wana Simba wote wanapenda klabu yao, wanasapoti timu yao kwa wakati wote. Kama unavyoona tunasapoti na tunaunga mkono kinachofanywa na bodi yetu ya klabu ya Simba ikiongoza na mwenyekiti Mohamed Dewji, ikiongoza na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Ali Mangungu. Tuko right kabisa, hatuna tatizo.
Umemtaja hapo mwenyekiti Murtaza Mangungu. Tukiachana na usajili tukirudi huku sasa, tunafahamu kwamba hivi karibuni kumekuwa na mikutano sana ya baadhi ya mashabiki wa Simba na waandishi wa habari wakidai hawamtaki mwenyekiti Murtaza Mangungu, na mpaka jana mkutano pia mwingine umefanyika na wengi wakasikika, wengine wakasema kwamba mwenyekiti wana ushahidi kabisa kwamba ni mwanachama wa klabu ya Yanga na Simba ikifungwa anaenda kucheka chooni na wao walishamuona. Wewe kwa hiki ambacho kinaendelea kwa baadhi ya mashabiki wenu wa Simba una maoni gani haya?
Kwanza mimi nasema haya wanayataka wenyewe viongozi wa klabu ya Simba. Simba ni taasisi, sio vijiwe vya kiuni. Taasisi na utaratibu wake, na lazima uwe na weledi ili kuongoza kwenye hiyo taasisi. Unapozungumzia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, ndo mwenyekiti ambaye kachaguliwa na wanachama, sio mwenyekiti ambaye nimemchagua mimi peke yangu. Wamemchagua wanachama wengi na mkutano mkuu ulikuwepo na watu wamechagua. Sasa mimi nasema wanataka wenyewe viongozi, kwa sababu kama mtu anazungumza uongo, utaratibu upo wa mtu anayezungumza uongo kwenye taasisi ambayo anaifanya inakuwa ina mgogoro ambao hauna mantiki. Utaratibu upo wa kanuni kwenye Simba na sheria zake anavyosema, lakini hata utaratibu wa nchi upo. Kiongozi kama mtu kazungumza vitu vya uongo, peleke kwenye vyombo vya sheria, kamshtaki. Unapokaa kimya, watu wanajua lile zoezi ni la kweli. Wale wanaizungumza wote wale wana akili timamu, wale sio ndazimu. Utakapomtia pini mmoja akaende akaseme kwamba hiki mimi ninachokisema nina ushahidi nacho, na aoneshe kadi yako ya Yanga we Mangungu, na aseme wewe Yanga ni wapi, hapo hiyo kesi kashinda yeye. Asipoonyesha basi utaratibu upo wa kumweka mtu ndani au mtu akulipe faini kubwa ambayo hata familia yake yote ikichangisha hawezi kulipa hiyo hela. Kesho mwingine hataweza kurudia. Ndio maana mimi upande fulani na walaumu viongozi wangu. Lakini la pili, na sisi mashabiki tunaopokea hizi taarifa. Ukiongea ukweli unaonekana wewe chawa. Ukiwaongopea wanakuona wewe uko sawa. Sasa kama mnabaki katika mazingira ya kuongopewa, bakini huko. Lakini mimi nawapa mfano. Nimesikiza maneno ya wale vijana wa jana. Kuna mmoja analalamika kwamba kuna mtu anaitwa Chiko sijui anauza tiketi. Kuna siku alitaka kwenda Morogoro, tiketi yeye hakupewa, sijui kuna watu wengine wamepewa. Waloenda ni Simba. Na alowapa tiketi wakaenda ni Simba. Simba walifanya booking ya behewa tatu. Kila behewa moja tuliambiwa linaingiza watu kama 70 na. Kwa hiyo tiketi zilikuwa tiketi 200 kama na 30 au 40. Waliowahi kwa mujibu wa msemaji Ahmed Ally, atakayewahi ambaye ana jezi nyekundu na nyeupe anaenda. Lakini Simba Ina makundi kama matatu. Kwanza ina waandishi ambaye ni nyinyi, mlikuwa na nafasi yenu na tiketi zenu. Pili, ilikuwa kuna viongozi wa juu ambao wako kwenye Simba, ikiwezekana wa wilaya, wa mkoa na viongozi wa matawi, na wao walikuwa na tiketi zao. Lakini ukiachia hilo, klabu ya Simba ina watu maalum ambao wako kwenye kundi la hamasa la klabu ya Simba ambalo linaongozwa na Ahmed Ally ambaye yeye ndo alitangaza tiketi zilizobaki. Kuna wengine ambao walikuwa pale wamewahi, walipewa. Waliokuwa wengine hawajapewa, ambao wanaipenda timu yao sasa. Wengine walikata tiketi pale pale, wengine walikodi makosta wakaja Morogoro kutufuata. Sasa ukimwona mtu analalamika, ina maana malalamiko yake yanaonekana yako kimaslahi. Kama analalamika yeye akupewa tiketi, kwa sababu nimesikia katika wale mmoja akazungumza kwamba yeye watu wamepeana wenyewe tiketi, sio wamepeana, waliopewa ni Simba. Simba wa Mwanza, Simba wa Morogoro, Simba wa Dodoma, Simba wa Shinyanga, Simba wa Bukoba, wote ni Simba aina hiyo. Akipewa Simba wa Dodoma au Bukoba tiketi ukakosa Simba Dar es Salaam, yule ni Simba. Support cha Simba wa Tabora au wa Bukoba alopewa tiketi, sababu na yeye ni Simba. Wewe unasema umenyimwa na wewe unalalamika kwa habari, wewe nani? Leo imetokea safari ya kwenda Morocco. Mimi uliona nilienda. Nafasi yangu haikuwepo. Kuna siku nilalamika. Si kusapoti timu yangu. Na kuna siku nilimlalamikia mtu kwa sababu mimi ni Simba. Na ningekuwa na uwezo ningekata tiketi yangu mwenyewe nikaenda, na kuna wengine walikata tiketi zao walienda. Leo dada, mimi naondoka hapa. Naifuata Simba pale ninapopaweza katika mikoa yote. Kuna watu wanasema mimi napewa hela. Masafu hamna. Wallahi, na leo Ijumaa Mwenyezi Mungu anishushie gharika. Kila nitakapotembea niwe na laana Mwenyezi Mungu. Sipewi pesa na kiongozi yoyote. Naenda kwa sababu mimi ni Simba. Na mkoani nikienda tiketi nakata kwa sababu mimi ni Simba na nachangia timu yangu. Sasa mtu anaitisha place ya kwenu nyinyi waandishi wa habari, analalamikia tiketi. Anasema watu wanaenda katika hamasa wapewi hela. Simba ikulipi wewe hela. Wewe ndo inabidi uichangie Simba. Ndio maana tumewekewa ada shilingi 1000 na watu hawana hela ya kulipa. Si umeelewa? Ada ya mwezi shilingi 1000, mwaka mzima 12,000. Hao wanaongea wakague. Kama kalipa labda hili vuguvugu ndo kalipa, anajua wewe mwandishi utamfuata. Mwambie nilipe risiti yako ya miaka 10 nyuma. Kwa sababu risiti akipewa salabaki nayo. Mwambie nigie risiti ya toka mwaka 2000 umeingia mpaka 2025, miaka kama vile 25, nikusanyie risiti. Atakuongopea akapoteza, lakini hajalipa hana mpaka uchaguzi. Sasa wa Simba hawa ndo Simba wale ambao wanaongea kwenye mitandao wapate riziki. Simba wana Simba. Tuipende timu yetu, sio kwa kusema Simba ikunufaishe wewe. Simba inahitaji msaada wako wewe, mwanachama au mshabiki. Ndio maana Jayrutty kaingia mkataba na klabu ya Simba ili uchangie jezi, kipato kingine kisaidie mambo yetu ya Simba, kipato kingine faida apate Jayrutty. Ukipewa jezi bure Simba wanaweza kupata hela, Jayrutty atapata hela. Sasa leo watu zimetoka tiketi za bure za watu 230. Mtu atakapewe yeye, wewe kama nani? Umuhimu wa Simba ni uko kwenye moyo wako. Ukijitoa umuhimu, wewe sio muhimu kwenye Simba. Na ndio maana mimi nawaambia watu, hata mimi unaniona hapa, nikikaa pembeni sio Simba itakufa. Kuna Simba wengine wako nyuma yangu mimi ambao wanasubiri nitoke wakae wao. Yaani unapoisusa wewe Simba, wewe si mmoja. Wanazaliwa Simba 20 mida ile ile uliposusa wewe. Ndio maana leo Benjamin Mkapa saa nyingine haitoshi, watu wanalalamika wako nje, Simba imejaa uwanjani. Leo Simba kila uchochoro utakapoenda nyomi hivi. Juzi nimemwona msemaji wangu Ahmed Ali Ahmed ameenda kwenye hamasa za national team ya Tanzania ambayo tunacheza chani na tuna support chani Simba Sports Club. Ndio maana hata vijana wa hamasa wa Simba wote wapo katika kuhakikisha wanaipambania nchi yao ya Tanzania katika kuhakikisha tarehe 2 tutakuwa Benjamin Mkapa na mwenyewe nitakuwa Benjamin na jezi nishanunua. Ahmed baada ya kutajwa Christina Mwagala, mwamba wa Tabora ambaye aliwalisha watu nyuki na manundu, watu walishangilia. Lakini baada ya kutajwa semaji la ukanda wa CECAFA, semaji timu yake iko namba 5 katika ubora Afrika, Mbagala yote ilitetemeka na watu kila mtu alishangilia. Kwa sababu gani? Wale ni watu ambao wanajua semaji lao linazungumza kitu halali. Sasa wewe leo Shabani uende kuipinga Simba, wewe Shabani ni nani? Wewe Shabani hujapewa tiketi unalalamikia Simba, kwani waliopewa wale sio Simba? Wewe upewe tiketi ni nani? Kuna hamasa ya Simba wewe umeitwa? Wenyewe wenye hamasa wanaenda, mbona hawajalalamika?
Sababu yule nimeona kaongea kwenye hamasa kajitokeza siku mbili hizi. Na hamasa nyingi haendi kwa sababu akiondoka anajua nyumba huko shilingi 2000 atakosa kufuata hamasa dada. Mimi labda niwaambie na wengine wanaotaka kujiunga kwenye hamasa ya Simba. Hamasa ya Simba ulipwi. Tunajitolea kwa mapenzi. Kuna watu wanatengeneza uongo tu kwamba kuna watu wanapewa hela. Kama kuna kiongozi anatoa hela kwenye hamasa ya Simba atoke mbele. Mimi kwenye hamasa za Simba nipo na nyinyi wenyewe waandishi mashahidi. Unaondoka nyumbani una 30,000 yako mfukoni kwenye hamasa, unatumia nauli kwenda kwenye hamasa tunapokutana. Tukikutana kule, bahati yangu tukikutana Mpira Pesa labda ndo nakuwa nauli sitoi. Tukikutana Taifa napanda gari au nachukua boda naenda. Tukimaliza pale unapozunguka hata njiani hela ya maji au kula unajitegemea mwenyewe. Na hapo hapo kuna mwenzio hana hela unamnunulia maji ya kiroba au maji ya chupa ukinywa unabakishia. Ndio tunavyoishi kifamilia, ndio maana nguvu moja. Sasa wale wanaita press ili mradi labda waitwe wapewe riski. Simba hakuna riski. Simba kuna furaha na mapenzi ya watu ya kupenda. Usitegemee kwamba Simba kila mtu itampa hela, Simba ina hela gani kila mtu kumpa hela. Wapo watu ambao wanafanya kazi za Simba, hao na ndo wao wanalipwa nao ni rasmi. Sawa. Lakini leo usitegemee wewe mshabiki kwa sababu unalopoka lopoka basi uitwe na kiongozi upewe hela. Hakuna hela huko Simba. Mimi nawaambia ukweli. Na niwaambie ndugu zangu huku hakuna hela. Ukija kwenye hamasa jitolee mwenyewe, huwezi baki nyumbani. Simba inapendwa kila uchochoro. Simba inapendwa kila kona. Simba inapendwa kila sehemu ya nchi ya Tanzania. Ndio maana Simba wakati inaenda mikoani wale wanaongea saa nyingine hawapo. Simba inapokelewa na kijiji mpaka mwenyewe unajiogopa. Uongo. Sasa wewe unasema hujapewa tiketi unalalamika, wewe nani? Ubora wa Simba na ukweli wa Simba katika moyo wako unao wewe mwenyewe, na wasitegemee, narudia tena, wasitegemee kwamba wale wapiga kelele wakisusa Simba itasuswa. Wamechina wenyewe wasema wamechina, eh? Wamechina na watafeli na hawatoweza hilo, kwa sababu Simba ni klabu ya Watanzania wote. Simba inapendwa mpaka Ivory Coast, mpaka Ghana, mpaka Kamerun ukienda. Simba mpaka Simba wameenda Morocco, watoto wadogo miaka 8, miaka 10 wanaambia Mediali, ubaya ubwela, Simba ubaya ubwela Morocco. Hata wewe leo tu mweza kuna nani unaita presi, ushachangisha hela, unaongea ongea, unaongea utumbo. Zungumzia klabu yako kwa mapenzi yako uliokuwa nayo kwenye moyo wako. Na huku watu hawalipwi. Na mimi nimezungumza hili, kama kuna kiongozi anasema anawapa watu hela atoke mbele yangu hapa. Na mimi kwenye hamasa zote zipo. Na ngoma hizi hapa. Hamasa ya Simba vijana wangu watano wanashiriki katika ile hamasa. Wanatoka hapa. Sawa, na tunashirikiana na Simba kwa sababu tunaipenda timu yetu, tukasapoti, tuwakumbushe na wengine kwamba kuipenda timu yetu ni 1 2 3, lakini watu wanazunguka kwenye jua, tunazunguka kwenye mvua, tunapambana na msemaji Ahmed Ally, tunazunguka naye kote, sio kwa sababu ya malipo. Malipo yetu ni furaha dakika 90. Ndio maana siku za mechi tunakata tiketi tunaenda uwanjani. Ikitokea tiketi ya ofa hiyo unapewa, yani sio na ndo kawaida tiketi za ofa. Inaweza kutokea labda kwenye bonanza moja mtu kajikamua tu, jamani mimi nawapenda vijana. Kwa mfano kuna siku moja tulifanya hamasa, kuna jamaa mmoja katukuta pale Karuma, tunatoa damu, tunajiandaa na hamasa. Akamfuata Ahmed akamwambia, Ahmed, vijana wako wa hamasa nimewapenda, mwana Simba huyo nimewapenda. Mkimaliza hamasa nimeandaa chakula pale Kinondoni karibia Moroko pale. Kuna jamaa mmoja kama unaenda Moroko mkono wa kulia hivi, Mwarabu mmoja Simba, kwa mapenzi yake na mahaba alokuwa nayo, jina lake si yule kaka, Mwenyezi Mungu amzidishie baraka, na Jumanne namuombea heri yule bwana. Akasema, Ahmed, vijana wako wote wa hamasa, mkimaliza hamasa njoeni pale. Yule bwana tumeenda pale, watu wamekula, wamekunywa soda, wamepewa maji, yule jamaa akafanya dua, tumeshukuru alhamdulillah. Yale ndo mahaba, sio Simba ikupe wewe. Sasa kama ulitegemea Simba atakupa tiketi kwa kuongea kwenye mitandao, hiyo umechina na hiyo umefeli. Simba Sports Club nguvu moja ina maana na nguvu yako inahitajika.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kuna huyo ni mwenyekiti wa tawi hili la Simba la Mpira Pesa hapa Magomeni. Umemsikia hapa amefunguka vitu vingi sana, ameongea vitu vingi sana. Hususan amewasaha, amewaambia wale mashabiki wa Simba ambao wanataka kulipwa na klabu, hakuna chochote ambacho watapewa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji.